Once again. Dude linaanza kwa vurugu sio poa. Tunaona kuna mwamba anamwagiwa maji hapa, na bidada baada ya kumwagia maji akawa anajichenga pale. Wamba walibaki wakimcheka vibaya mno. Tukirudi upande wa pili tunakutana na hii familia. Mama alikuwa ametoka kumpokea mwanae airport, kwani mwanae alikuwa ametoka chuo, na mama alikuwa akimpa pongezi pale mtoto wake kwamba hongera kwa kuweza kupata masters yako. Mshikaji alikuwa akifurahia pale. Basi mama akaweza kumpa pongezi zaidi kwa kuweza kumkiss. Mshikaji aliweza kufeel sana lile busu kutoka kwa mamake, kwa sababu mamake alikuwa akimuonesha mapenzi ya dhati vibaya mno. Basi baada ya kufika nyumbani, basi walikuja kupokelewa na bidada mmoja hivi. Na wasaa huu ningependa kuweza kukupa utambulisho mfupi. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Kechi, na hapa alipo ametoka chuo na amepata masters yake. So mshikaji kwa sasa hivi anachosubiria ni nafasi za kazi tu. Na huyu mama anakwenda kwa jina la Madam Flora, na ni mamake na Kechi, na amekuwa akimpenda sana mwanae, na ni mfanyabiashara mkubwa na ni mmoja kati ya matajiri wakubwa sana hapa mjini. Na huyu bidada anakwenda kwa jina la Tasha. Huyu ni mtoto wa rafiki na mamake na Kechi, yani ni mtoto wa rafiki na Madam Flora. Na huwezi kuamini kwamba huyu bidada kaletwa hapa kwa lengo moja tu, yani mamake na Kechi kamleta huyu bidada Tasha ili mradi aweze kutengeneza mahusiano na mshikaji Kechi. Yani anachotaka ni kwamba Kechi aweze kumuoa huyu bidada Tasha, na ndio maana aliweza kumtoa huko aliko kamleta nyumbani kwake kwa sababu tu eti ni mtoto wa rafiki yake, kwani wakati wadogo waliweza kupanga kwamba hawa watoto tutakuja tuwaozeshe. Na kama unavyoelewa bwana, familia za kitajiri huwa zinakuaga na vitu fulani hivi, yani hawataki mali ziweze kwenda mbali. Mimi nadhani tuende moja kwa moja kwenye dude letu. Basi mama aliweza kumtambulisha mshikaji kwamba huyu anaitwa Tasha, na mshikaji kafurahia sana kuweza kuonana na Tasha, alafu then wakapiga stories hapa na pale, wakawa wanaingia ndani pale. Na tukirudi upande wa pili tunakutana na wao miamba wawili. Huyu mshikaji kama utakuwa unamkumbuka vizuri ndio yule wakati picha linaanza alikuwa akipigwa maji na wamba walimcheka sio poa. Huwezi kuamini kwamba huyu mshikaji hakomi, bado alikuwa anamfuatilia huyu bidada kwa kuweza kumuomba msamaha kutokana na makosa ambayo alikuwa amemfanyia. Ni makosa gani alimfanyia? Basi let's go na twenzao kama kawa kama dawa. Bidada anakwenda kwa jina la June na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Samuel. Basi mshikaji alikuwa akimuomba bidada msamaha kwa naomba unisamehe kwa kile kitu ambacho niliweza kukufanyia, sikukusudia bana, ni bahati mbaya tu. Bahati mbaya? Yaani unasema bahati mbaya wakati ulitaka kunibaka? Vipi kama lengo lako la kunibaka lingefanikiwa? Vipi kama jambo lako lingeenda sawa? Ungezungumza nini siku ya leo? Yaani muda huu ungekuwa unaniambia nini? Ungekuwa unaniomba msamaha kama unavyoniomba sasa hivi? Zaidi zaidi ungekuwa unajinadi kama mwanaume, eti mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume kamili. Hebu nitokee hapa na sitaki unisumbue kabisa, yaani usinizoee hata siku moja. Na hapa ndo nakuja kugundua kwamba huyu mshikaji kumbe alikuwa akimuhitaji bidada Juni kwa muda mrefu sana, lakini bidada amekuwa hampendi mshikaji zaidi ya kuwa rafiki, yani amekuwa akimpenda kama rafiki tu. So mshikaji alichokifanya alitaka aweze kumforce kuweza kufanya naye mapenzi, lakini bidada aliweza kuchomoka kwenye mtego wa mshikaji. So kwa wakati huu amekuwa akimind, yani ampendi mshikaji hata kumuona. Basi bana, bidada baada ya kumpa mshikaji vidonge vyake akawa ameteleza pale. Tukipinduka upande wa pili, bidada alikuwa zake ofisini, na bidada kazi yake kubwa alikuwa ni mamalishe, yani mama entilie. Ghafla rafiki yake akawa amefika pale, akaweza kumwambia kwamba du, siku ya leo umechelewa sana. Rafiki yake akawa anamuomba msamaha pale. Huyu rafiki yake anakwenda kwa jina la Ola, na mara nyingi huwa anakuja kumsaidia bidada kazi za hapa na pale. Kama unavyojua ni kwamba hawezi kuisimamia ofisi hii akiwa peke yake kutokana na baadhi ya mambo ya hapa na pale. Basi bidada huwa ana kawaida ya kwenda kupeleka delivery za hapa na pale, so rafiki yake ndo amekuwa akimshikia mara kadha wa kadha. Basi bana, bidada Juni baada ya rafiki yake kuweza kutimba, aliamua kubeba vyakula na kwenda kuwapelekea wateja wa delivery. Lakini wakati yuko njiani, ghafla akamuona mwamba Kechi alikuwa akipasha hapa, alikuwa akimshangaa vibaya mno, na alijikuta ameweka chakula chini na kwenda kumwangalia mshikaji wakati anazamia. Na muda si punde, ghafla kuna gari ilipita hapa, na hiyo gari ilikuja ilipasua vile vyakula na ikawa imepita hivi. Bidada akaweza kusema we simama, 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 lakini mshikaji alicheza mbele. Bidada akaweza kuangalia chakula, akakuta chakula kilikuwa tayari kimeshaharibika vibaya mno, hakuna chochote ambacho kiliweza kupona. So bidada aliweza kumind pale na akarudi ofisini akiwa na hasira kale, lakini jua kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea akawa anamueleza rafiki yake. Rafiki yake alimshangaa pale na kuanza kumuuliza maswali kwamba inawezekanaje?
Yaani unapoteza chakula kwa sababu ya mwanaume, yaani unazingua biashara kwa sababu eti ya handsome boy. Bidada akaweza kumwambia kwamba wewe haukuwepo, mimi ndo nilikuwepo. Yaani huwezi kuamini yule mwanaume ni bonge la handsome, yaani ni mzuri vibaya mno yule mkaka. Nilijikuta nabaki na mshangaa, nikajikuta namfuata mpaka anakozamia. Yaani yule mwanaume amenimaliza kwenye moyo wangu. Rafiki yake akawa anacheka pale juu ya maneno ambayo bidada alikuwa akizungumza. Na tukirudi upande wa pili, mshikaji siku ya leo tena alikuwa anaenda kupasha, na ghafla akamuona mamake na akawa anamsalimia pale. Na mamake aliweza kumwambia kwamba mwanangu, wewe ni bonge la handsome na ni mwanangu pekee ambaye nakutegemea kwa kila kitu. Mshikaji akaweza kusema naelewa mamangu, so naomba uweze kunitafutia mama mkwe bana, ni muda mrefu mwanangu, naomba uweze kunitafutia mama mkwe na mimi niendelee kulinga naye bana. Mshikaji akaweza kumwambia kwamba wala usijali mamangu, alafu akawa anateleza pale kuelekea kupasha. Na tukirudi huku upande wa bidada Juni, alikuwa akikiombea chakula. E Mwenyezi Mungu, naomba usaidie chakula changu, yani biashara ya leo iende vibaya mno. Nimetumia mtaji 15,000, naomba unipe zaidi ya milioni 15 kwenye msosi huu. Naamini Mungu unafanya njia katika njia. Ghafla mshikaji akapita pale, bidada ghafla kamuona mshikaji, he, ni yule, kaanza kumfuata pale, lakini mteja akawa amefika. So bidada alichokifanya akawa amerudi kwenda kumhudumia mteja wake, lakini mshikaji akawa ndo ameteleza pale. So bidada aliumia. Na tukirudi upande wa pili, mshikaji baada ya kuweza kufanya mazoezi akawa ndo anarudi maskani na akaweza kukutana na bidada Tasha hapa, na bidada aliweza kumsifia mshikaji kwamba da, uko vizuri sana na una moyo hauchoki kuweza kufanya mazoezi. Mimi kiukweli napenda wanaume wanaofanya mazoezi. Mshikaji akaweza kusema shukran, alafu then akawa anateleza pale. Bidada akaweza kusema Sol, kuna jambo nilitaka nikuombe. Mshikaji akaweza kumwambia what? Naomba walau hata siku moja tuweze kupasha pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho huwa nakipenda, ila nakosa mtu wa kwenda kupasha naye. Mshikaji akaweza kumwambia wala usijali, ipo siku moja tutaenda pamoja, alafu akawa anateleza pale. Na tukirudi upande wa pili, tunamwona bidada Juni alikuwa akijiandaa, yani anajiweka sawa kuweza kukutana na mshikaji, na siku ile alikuwa amepanga kwamba mshikaji akifika tu ni lazima amsimamishe, lakini wateja waliweza kumuomba aweze kuwawekea msosi pale. So bidada akaona ni vyema aweze kuifanya biashara na akawa anapakua msosi pale, na wakati anapakua msosi ghafla mwamba akapita pale. Bidada he he kaweza kumkimbizia pale, lakini akawa ameshamkosa mshikaji, yani alikuwa ameshachelewa. Alilani pale kwa sababu alikuwa amechelewa kidogo tu, yani angetulia pale kwa muda angeweza kumwahi mshikaji, lakini akaona isiwe kesi. Siku nyingine ilivyopinduka, bidada kaingia yale mazingira ambayo aliweza kukutana na mshikaji kwa mara ya kwanza, na alikuwa amejipanga kabisa siku ya leo, kavaa kimazoezi na ameingia kimatizi zaidi, akawa anapashapasha pale anapashapasha pale, huku anachungulia upande wa kushoto na kulia endapo ataweza kumuona mshikaji, lakini akawa hamuoni pale mshikaji. Anakimbia kimbia, anarudi nyuma, anaenda mbele, ili mradi aweze kumuona mshikaji. Lakini huku upande wa mshikaji ndo alikuwa amejiandaa anatoka kuingia mazoezini, lakini akakutana na bidada Tasha, na yeye alikuwa ameshajiandaa mapema sana. Akaweza kumwambia kwamba naomba siku ya leo tuweze kuingia pamoja mazoezini, lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba mimi huwaga sina kawaida ya kuweza kupasha na wanawake. Bidada akaweza kumuomba kwamba siku ya leo tu, yani iwe leo tu peke yake, lakini huwezi kuamini mshikaji alichomjibu. Aliweza kusema nyo, eti nipashe na wanawake, alafu akawa anateleza pale. Bidada alitia huruma vibaya mno, lakini ghafla mamake na mshikaji akawa amemuita mshikaji pale na kuweza kumwambia kwamba ni nini ambacho unamfanyia mwenzako na ni nini ambacho unamfanyia mgeni wangu, huoni kama unakosea? Mshikaji akaweza kusema kwamba mimi sikosei, ninachokifanya niko sahihi mama. Kwa nini unaingilia vitu ambavyo havikuhusu? Usiseme naingilia bana, hicho unachokifanya unakosea. Huyu ni mgeni wangu alafu unamkosea. Kama ni mgeni wako basi kamwambie ahakikishe kwamba anazingatia mambo yake yeye pamoja na wewe, na asinifatefate mimi kwa sababu mimi sio mgeni wangu. Mama aliweza kumuomba kwamba naomba ni vyema uende naye kwenye mazoezi walau hata siku ya leo tu, kama uwezi basi iwe ni siku ya leo peke yake. Lakini mshikaji aliweza kusema kwamba muache kapashe peke yake kwa sababu mimi hilo jambo nimeshakairisha. Afu mshikaji akawa anarudi ndani pale, lakini akakumbuka kwamba kuna kitu ambacho anahitaji kumwambia huyu bidada. Aliweza kumwambia kwamba kuanzia siku ya leo sitaki unizoee, yani sitaki uwe na mazoea na mimi. Alafu mshikaji akajichenga pale. Mama na bidada Tasha walibaki kwenye wakati mgumu wakifikiria juu ya maneno mazito ambayo mshikaji kaweza Kuyaongea. Na tukirudi upande wa pili tunamuona bidada Junior alikuwa akirudi nyumbani kwa huzuni kubwa sana juu ya kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya leo, kwa sababu alitarajia kuweza kuonana na mshikaji lakini issue imebuma. Aliweza kurudi ofisini, rafiki yake alikuwa akimcheka vibaya mno, lakini bidada aliweza kumwambia kwamba mimi siwezi kukata tamaa, hata ukinicheka vipi mimi nitazidi kupambania jambo langu, na ipo siku moja utakuja ushuhudie juu ya matunda ya hiki ambacho ninakipanda siku ya leo. Na tukirudi upande wa pili, mamake na mshikaji aliweza kumfuata mshikaji kiutaratibu na kuweza kumwambia, mwanangu, naomba unisamehe kwa kile ambacho kimeweza kutokea siku ya leo asubuhi. Na mshikaji kaweza kumwambia kwamba wala usijali mamangu kipenzi, najua unafanya kila kitu kwa sababu ya kuweza kumjali mgeni wako. Na mama akaweza kuzungumza kwamba naomba walau siku moja uende ukapashe naye ili mradi tu uweze kuiridhisha nafsi yake, kwani ameweza kujisikia vibaya mno. Na mshikaji hakuwa mbishi, kaweza kumwambia wala usijali mamangu, kwa kuwa ni neno lako basi mimi nitafanya, kwa sababu mshikaji alikuwa mpingi kabisa mamake, yani alikuwa anampenda mamake vibaya mno. So alimwahidi mamake kwamba hilo jambo ataweza kulifanyia kazi. Tukirudi siku nyingine ilivyopinduka, bidada karudi tena mazoezini, yani alikuwa akipasha uongo na ukweli, kwa sababu huyu bidada hajawahi kupasha hata siku moja, ila ni mapenzi tu yanamsumbua. Lakini siku ya leo misheni yake ilikuwa imefaulu. Huwezi kuamini kwamba mshikaji siku ya leo kaingia tena mazoezi, lakini kwa bahati mbaya zaidi kaweza kuingia na bidada Tasha, na bidada Tasha aliweza kuumia mguu pale, kama unavyojua tena masuala ya mazoezi. So mshikaji kamfuata pale, kaweza kumpa pole, alafu kaweza kumtia kwenye taxi mgongo na kuanza kurudi naye mpaka maskani. Kwa dada Junior alijikuta anashikilia kichwa, yani alijisikia vibaya kinoma noma kutokana na jambo ambalo limetokea siku ya leo, kwani juhudi zake zimekuwa hazizai matunda hata siku moja. Basi bana, bidada aliweza kurudi nyumbani akiwa na hasira ya kufa mtu, na alivyofika home kaweza kukutana na mshikaji Samuel, na mshikaji bado alikuwa akiomba msamaha kwa bidada Juni, lakini Juni alikuwa na msimamo mzito vibaya mno kwamba juu ya makosa ambayo ulifanya mimi siwezi kukusamehe hata siku moja, nataka liwe funzo kwa wanaume wote juu ya kitu ambacho ulikifanya. Kiukweli mimi siwezi kuwa na urafiki na wewe kwa mara nyingine tena, nitakaa mbali na wewe siku zote za maisha yangu kwa sababu wewe ni mbakaji. Mimi sio mbakaji Juni, mimi niliweza kuteleza tu, na hizi ni hisia za mapenzi dhidi yako, ila kwa sasa hivi sitaki jambo lolote, nahitaji tuwe marafiki kama zamani. Na siku ya leo nimeweza kukuletea zawadi hii, ishara ya kukiri makosa juu ya kila kitu ambacho nilikifanya. Naomba unisamehe Juni. Yo, naijua hiyo, naijua hiyo. Yaani unanidanganya kupitia hiyo zawadi, ili mradi nikusamee uje urudie makosa yako yale yale. Lakini mshikaji aliweza kukiri pale kwamba hawezi kurudia kwa mara nyingine, ni kitu ambacho ameshakijutia. Basi bidada aliweza kumpa masharti pale kwamba nakusamee, ila usije ukajaribu kuweza kufanya kitu chochote kwa mara nyingine. Mimi na wewe tubaki na mipaka ile ile kama marafiki tu, na usije ukajaribu kuweza kufanya kitu chochote. Basi mshikaji hakuwa mbishi na bidada aliweza kumsamehe mshikaji na kila kitu kikaisha pale. Lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba walau mara moja naomba unikumbatie. Basi bidada Juni kamkumbatia pale, na mshikaji kaweza kumwambia kwamba naomba upokee hii zawadi yangu kwa sababu nimeweza kuinunua kwa ajili yako. Basi bidada aliweza kupokea pale. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji Kechi alikuwa na bidada Tasha hapa, na mshikaji alikuwa akimpeleka airport kwa sababu bidada alikuwa akirudi nyumbani kwao kwa sababu kulikuwa na majanga ya hapa na pale. Na wakati huko njiani bidada Tasha alikuwa akimpa mastori vibaya mno mshikaji, lakini mshikaji alikuwa amekula wa mee vibaya mno. Yani mshikaji alikuwa amekula wa mbuzi, hataki kusemeshana chochote na bidada Tasha, muda wote yuko busy na kuweza kuendesha gari. Na tukirudi upande wa pili tunamuona bidada Juni alikuwa akienjoy na wateja wake pale. Juni Special.
Juni Special. Enjoy your money.
Yaani bidada alikuwa ametengeneza mahusiano mazuri kati yake pamoja na wateja wake pamoja na kampuni yake ya Juni Special ambayo inahusika na masuala ya msosi. Basi mwamba alikuwa anafurahia juu ya bidada kuweza kumletea msosi, na bidada aliweza kumpa msosi, lakini aliweza kumwambia kwamba nataka pesa mbele. Lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba wala usijali, baada ya kumaliza hii kazi mimi nitakupa pesa yako. Nyoo, naijua hiyo, mimi nataka pesa kwanza ndo nitakupa msosi kwa sababu una madeni mengi. Na bidada akawa anamzomea pale mshikaji, alafu akawa anateleza pale. Ghafla akawa amekosokoswa kuweza kugongwa. Juni Special aliweza kuwaka vibaya mno na kuweza kusema kwamba wewe kipofu au huoni unavyoendesha, wewe ni mjinga gani, hebu shuka hapo. Na mwamba alivyoshuka akakuta kwamba alikuwa ni mshikaji Kechi pale. Bidada alibaki amedua. Mshikaji kauliza pale, vipi, uko poa? Umepona? Hujaumia popote? Yaani hujapata shida aina yoyote? Bidada anamshangaa pale. Mshikaji Anamuuliza maswali lakini bidada alikuwa ajibu amedunua macho, anamshangaa mshikaji alivyokuwa ni bonge la handsome. Mshikaji kamuuliza kwamba nijibu, naomba unijibu, vipi haujaumia? Bidada kaweza kumwambia kwamba sijaumia, sijaumia popote. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba vipi, hakuna shida yoyote, una uhakika? Bidada kaweza kumhakikishia kwamba hajaweza kupata shida yoyote. Basi bidada kaweza kuokota msosi pale na mshikaji kaweza kumuuliza kwamba vipi, unaelekea wapi kwa muda huu? Ah, mimi naelekea nyumbani. Naelekea ofisini. Naelekea kazini. Basi bana, mshikaji kaona lisiwe swala, kaweza kumpokea mizigo yake pale, alafu then kampakia kwenye ndinga na yeye kaweza kupakia, alafu then kampeleka bidada mpaka kwenye mgawa wake. Basi bana, Kechi baada ya kuweza kufika nyumbani, mamake aliweza kumwashia moto vibaya mno. Wewe unajikuta nani? Unajiona nani? Yaani kwenye hii dunia unajiona wewe ndo mwanaume special kuliko wanaume wote, au sio? Nini ambacho umekifanya? Kwa nini unamfanyia mwenzako anajisikia vibaya kiasi kile? Yaani huwezi kuamini kwamba bidada Tasha aliweza kumpigia mamake na Kechi na kuweza kumwambia kila kitu kuhusiana na mshikaji ambacho alikifanya wakati wako njiani, kwani mshikaji alikuwa amekula wamee vibaya mno. So mamake alikuwa amewasha moto sio poa, lakini mshikaji hakuwa kinyonge bwana, akaweza kumjibu mamake kwamba nini ambacho unakifanya mama? Kwa nini unanilazimisha mimi kuwa na mwanamke ambaye mimi simtaki? Yule mwanamke simpendi hata kidogo, yani sina hisia naye, hata hisia tu za kuwa na urafiki sina. Mamake akaweza kumwasha kofi pale na kuweza kumwambia maneno mazito kwamba yule ndio mwanamke ambaye mimi nimekuchagulia. Umemtaka utakuwa naye, hujamtaka utakuwa naye, kwa sababu yule ndo mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Hutokaa ukapata mwanamke kama yule. So mimi nataka kulinda hadhi ya familia yetu, so ni lazima ukawe na yule mwanamke ambaye anakwenda kwa jina la Tasha. Lakini mshikaji alikuwa mkali vibaya mno, hakutaka kuweza kuchaguliwa mwanamke na mamake, kwa sababu mamake alikuwa ni mkali vibaya mno na alichokitaka ni mshikaji kuwa na mwanamke Tasha. Yaani mama aliamua kumleta Tasha ambaye alikuwa ni mtoto wa rafiki yake ili mradi aweze kuolewa na mwanae, ili mradi mali zisiweze kwenda mbali. Na kama unavyojua kwa mama tajiri wengi wana tabia kuweza kuilinda hadhi ya familia. So mama aliweza kukiamua ni kwamba jambo litakuwa hivyo. Lakini mshikaji aliweza kumwambia mamake kwa hisia kubwa kwamba mama, usije ukasahau kabisa kwamba mimi ni mwanao, na usije ukasahau kwamba mimi nahitaji furaha kubwa sana kwenye maisha yangu. Naomba mamangu uweze kukaa mbali na furaha yangu, kwa sababu mimi nahitaji kuweza kumpata mwanamke ambaye mimi nitampenda mimi. Yeye nataka kujichagulia mimi mwenyewe mwanamke ambaye mimi nitampenda, asije katokea yale ambayo yalitokea kati yako wewe pamoja na babangu, kwa sababu babangu hajai kuthamini wewe hata siku moja, na inaonekana mchezo huu ambao unaofanya wewe ndo mchezo ambao mamake na babangu aliweza kufanya. So sihitaji yale makosa ambayo baba aliweza kuyafanya, basi na mimi niyafanye. Alafu mshikaji akateleza pale. Basi bana, huwezi kuamini jambo hili liliweza kumgusa huyu mama vibaya mno, kwa sababu hichi anachokifanya ndo kitu ambacho kiliweza kufanywa na wazazi wa babake na mshikaji, kwani aliweza kumchagulia mwanamke ambaye alikuwa mpendi. Mwisho wa siku babake na mshikaji alikuwa akimtesa mamake na mshikaji vibaya mno. Basi mshikaji alikuwa amesimamia msimamo wake kwamba kwa wakati huu anataka kusahihisha makosa ambayo yaliweza kufanywa na wazazi wake, so anahitaji kuweza kumuoa mwanamke ambaye yeye amemridhia na anampenda na ambaye ni chaguo lake. Basi bana, dude linapinduka. Upande wa pili tunamuona Bidada Junior alikuwa akiendelea kuwapa story wateja wake huku akiendelea kula. Ghafla akamuona mshikaji na akamkimbilia pale na akamsimamisha, na mshikaji akawa ameshuka kwenye gari. Basi wakasalimiana pale na bidada akaweza kumwambia kwamba karibu uweze kupata msosi, lakini mshikaji aliweza kumwambia hapana, mimi niko sawa kabisa. Bidada akaweza kumwambia japo kidogo, lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba siku ya leo niko busy sana, so tutaweza kufanya siku nyingine. Basi bidada kaweza kumwaga pale na mshikaji alichokifanya akateleza. Na siku ilivyopinduka, bidada basi kama kawaida yake aliendelea kutega mingo, huenda ataweza kumuona mshikaji akiwa akipasha. Na huwezi kuamini siku ya leo bahati ilikuwa ni ya kwake. So bidada akaunga pale. Vipi na wewe unapasha hapa? Ya, wewe unapasha bana. Vipi wewe unapasha mara kwa mara? Ya, wewe unapasha bana. Yaani huwezi kuamini kwamba mimi hivi ni vitu vyangu. Yaani bidada alikuwa akiigiza kwamba na yeye ni mtu wa mazoezi vibaya mno. Basi mshikaji aliweza kumwambia kwamba basi twenzao bana. Basi wakaanza kupasha pale, na bidada Juni aliweza kujisikia vizuri vibaya mno kwa sababu lengo lake siku ya leo lilikuwa limetimia. Na alivyofika kazini alimsimulia rafiki yake kila kitu, yani ilikuwa ni vicheko tu hapa. Yani anamwambia kwamba nilikuwa najifili vizuri vibaya mno wakati napasha na huyo mkaka jamani, yani nilikuwa najisikia raha vibaya Mno. Na bidada aliweza kumwambia rafiki yake kwamba kiukweli mimi sijai kupasha hata siku moja, hii imeweza kunihangaisha vibaya mno, lakini niliweza kupiga moyo konde na nikajaribu kuweza kupambania kwa sababu ni mwanaume ambaye nampenda. Rafiki yake aliweza kumshauri kwamba inatakiwa uwe makini sana kwa sababu wanaume kwa sasa hivi wanachezea sana wanawake.
Kwa kuwa kachagua kucheza na mimi, acha nicheze na yeye.
So akacheka pale na bidada kaweza kunyenyuka ili aweze kuendelea kuwahudumia wateja. Basi bana, ilivyotimba mida ya jioni jioni, mshikaji akawa amemuibukia bidada Juni hapa na waliweza kusalimiana pale, na bidada Juni aliweza kumwambia kwamba sikutegemea kuweza kukuona hapa. Mshikaji akaweza kumwambia kwamba nimejikuta niko bored sana nyumbani, nikaona nije nikutembelee pande hizi. Bidada akaweza kumwambia nashukuru sana, na mshikaji akaweza kumwambia kwamba vipi, unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Kiukweli nilikuwa na simu lakini kwa bahati mbaya nikaja nikapoteza, lakini wala usijali, hivi karibuni nitainunua baada ya biashara zangu kukaa poa.
Lakini mshikaji akaweza kumwambia wala usijali, na bidada akaweza kumwambia kwamba karibu bwana uweze kupata japo msosi kidogo, lakini mshikaji alikuwa anagoma pale. Bidada akaweza kumwambia kwamba japo kidogo tu, lakini mshikaji bado alikuwa ni mgumu kuweza kukubali. Bidada akaweza kusema kwamba da, nilijisahau bana, kumbe watu wenye hadhi kama za kwako hawapendi kula maeneo kama haya. Hilo jambo lilikuja kumgusa sana mshikaji kwa sababu hapendi kuonekana ni mtu ambaye anabagua maeneo ama anabagua maskini ama tajiri. Na muda si punde wateja wa bidada walifika pale. Juni Special.
Juni Special. Enjoy your money.
Huwezi kuamini ni kwamba Kechi aliweza kujisikia vizuri vibaya mno baada ya kuona furaha kubwa ya bidada Juni pamoja na wateja wake. So watoto wa matajiri huwa hawajazoea kuweza kuona vitu kama hivi ambavyo vinaendelea mtaani. Yaani mtaani kuna raha vibaya mno, na mshikaji aliweza kujisikia raha ya kufa mtu. So alichokifanya akaamua kukaribia msosi wa bidada Juni, na alichokifanya alianza kula pale, ile anaonja tu aliweza kujisikia raha ya kufa mtu, yani raha ambayo hajawahi kuisikia tangu amezaliwa. Alimsifia pale bidada kwamba hichi chakula mbona kitamu hichi. Bidada akasema yes, na imani utaenjoy zaidi ya hapo. Chakula chetu ni chakula kizuri sana. Chakula ni kitamu sana. Hivi niona kipika hichi? Yes, of course. Ni mimi nakipika bana. Kikweli Juni Special tunajitahidi kupika chakula kizuri. Mshikaji kaweza kumsifia sana bidada kwa sababu alikuwa anapika kwa kiwango cha juu vibaya mno. Basi mshikaji aliendelea kula pale na wakaendelea kupiga story za hapa na pale. Basi bana, mshikaji aliweza kumuuliza bidada kwamba vipi, una plani gani juu ya kampuni yako ya Juni Special? Na bidada kaweza kusema kwamba nina plani kubwa sana mimi pamoja na kampuni yangu, kwa sababu nahitaji kampuni yangu iweze kufika mbali na isikae tena uchochoroni, iwe hoteli kubwa ambayo inaweza kupika vyakula vizuri sana hapa mjini. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba wala usijali, nitaongea na mamangu, atawekeza pesa nyingi sana kwenye kampuni yako. Bidada akaweza kusema kwamba hey, mamako ana pesa nyingi. Mshikaji kaweza kusema kwamba wala usijali, hili ni jambo dogo sana kwa upande wa mamangu. Basi bana, mshikaji kaweza kumuuliza bidada Juni kwamba ukiachana na hii biashara yako ya kuweza kuuza chakula una kiwango gani cha elimu? Na bidada kaweza kumwambia kwamba mimi nina cheti changu cha uhasibu, lakini niliweza kukosa kazi, so nilichokifanya nikaamua kuingia mtaani na kuweza kufanya biashara za chakula. Nimeweza kuzungusha chakula kwa muda mrefu sana, na mwisho wa siku nikapata nafasi ya kuweza kuuzia chakula hapa. Basi mshikaji aliweza kumsikitikia sana bidada na akaweza kumwambia kwamba mimi nitakusaidia kwa namna yoyote. Vipi, uliniambia hauna simu, vipi unapenda simu gani? Bidada akaweza kumwambia kwamba mimi napenda simu yoyote ya Android, kikubwa iwe inapiga picha vizuri na iwe ni nzuri, kwa sababu ya mimi kuweza kuposti vyakula vyangu kwenye mitandao ya kijamii, ili mradi watu kama watapenda waweze kuagiza, ili mradi niweze kutanua wigo wa sehemu mbalimbali juu ya delivery zangu za msosi wangu wa Juni Special. Basi mshikaji kaweza kumwambia kwamba usijali, mimi nitakusupport. Basi bana, baada ya stori nyingi mshikaji akawa ameaga pale na akawa ameteleza. Na tukirudi upande wa pili tunamuona mamake na mshikaji kamfata bwana Kechi hapa na akaweza kumuonesha passport kwamba safari yako ipo tayari, natakiwa uweze kumfata Tasha kule aliko, muweze kutengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe pamoja na Tasha. Huwezi kuamini kwamba mamake na Kechi kaamua kumsafirisha mshikaji aende kukutana na Tasha huko nchi za nje, kwa sababu anatumai kwamba wakiweza kukutana huko ni lazima tu Pendana kwa sababu hapa nchini Nigeria wameshindwa kabisa kuelewana. Lakini je, unavyodhani ni kwamba mshikaji anaweza kukubali na hili jambo ambalo mamake anataka aweze kulifanya? Kwa sababu kwa sasa hivi mshikaji ameanza kumpenda bidada Juni, na kwa sasa hivi mapenzi yamekuwa ni moto moto kati yake pamoja na bidada Juni. Je, unavyodhani ni kwamba mshikaji Kechi anaweza kukubali kwenda kuonana na bidada Tasha? Jibu bado hatujalijua na majibu yapo sehemu ya pili. Na hii movie ina vipande kama vitatu, na siku ya leo nimeweza kuwaletea kipande cha kwanza kwa upendo kabisa, na kama mmekipenda au haujakipenda, dropisha komenti yako fupi kwa kuweza kuniambia tuendelee ama tusiendelee. Basi bana, sina iana na lolote, zikiweza kufika comment 100 basi mimi nitawaletea sehemu ya pili ya movie hii. Cha msingi tu usiwe mbali na mimi, na kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, jitahidi kusubscribe. Maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia yameweza kuandikwa neno subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata sehemu ya pili ya picha hii. Na mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movies. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na biashara, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo, na wakati huu tumeweza kufikia tamati. Tutakutana kwenye kipande cha pili cha movie hii. Bye bye, asante na chao.